Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa majira haya, kwa ibada ya usiku hii ambayo tunaifanya kisha tunaenda kulala. Mungu ametupa neema. Wewe unayenitazama kutoka Marekani, kutoka sehemu yoyote, pande yoyote ya dunia, ni wakati wetu tena wa kujifunza na kuomba usiku huu. Lakini pia nitaendelea kuombea mtu mmoja mmoja kutoka mataifa ya mbali na waliopo ndani ya nchi. Lakini nataka kushare kwa dakika kama 20 kama sio 15 somo hili fupi ambalo nimeliandaa kwa muda mrefu kwa ajili yako. Alafu tutaomba maombi machache ambayo yatakusaidia. Lakini kwa mtu yoyote anayetaka maombi ya private atanitafuta kwa namba ambazo nimezitaja tangu jana, na hata mwisho wa ibada yangu nitataja hizo namba, utaziandika alafu utanipigia nikusaidie. Somo ambalo nataka kuliapply kwako usiku huu linasema mambo ya kurithi. Tulijifunza kwenye vipengele kadha wa kadha namna ya kujiondoa kwenye vifungo kwa kutumia sadaka, lakini jioni hii nataka kuenda kwenye kipengele kingine kinachosema mambo ya kurithi, na moja kwa moja nitaanza kusoma kitabu cha Mithali 30 na mstari wa 11 ambacho kinasema, kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao. Anasema kuna kizazi. Anapozungumza kizazi anazungumza mambo ya miaka 100. Kwa hiyo kila familia iliyofikisha miaka 100, familia hiyo haitwi tena familia, inaitwa kizazi. Ni kizazi kimoja. Kwa hiyo kila kizazi kilichukua takribani miaka 100. Kwa hiyo anaposema kizazi anamaanisha ni familia au ukoo ambao umedumu kwa miaka 100. Kwa hiyo aina ya watu hawa anasema ni kizazi ambacho kinamlaani baba na wala hakimbariki mama. Ukiendelea kwenye mstari wa 12 anasema kuna kizazi ambacho ni watu walio safi machoni pao wenyewe. Nacho ni kizazi, ni watu ambao wao wako safi machoni pao wenyewe. Na hiki kizazi ndio kizazi ambacho tuna watu wengi wa kizazi hiki makanisani na kwenye familia, wako safi machoni pao wenyewe. Na kizazi hiki ishara yake ya kwanza, wamebeba hukumu za watu wengine kwenye mioyo yao. Wanapenda kuhukumu wengine kwenye mioyo yao na kwenye vinywa vyao. Wanatamani wengine washuke wao wapande. Wanapenda kuonekana wao ni bora kuliko wengine. Utawaona hata wakati wanapotoa mashutumu kwa watu wengine, wanaweza wakasema mtu fulani amefanya 1, 2, 3. Kwa mfano mimi, yani lazima katikati ya mabaya ajitolee mfano yeye. Hichi ni kizazi ambacho kinaona kina wema machoni pake mwenyewe. Anajiona yuko salama mwenyewe, anajiona anajua mwenyewe, anajiona anaufahamu mwenyewe, anajiona kila kitu anaelewa yeye mwenyewe. Ni kizazi cha watu ambao wanaona wana wema machoni pao wenyewe. Lakini ni vema ukajua kwamba usafi sio kuloa kwa maji. Usafi ni kuoga. Kuna tofauti ya kuloa kwa maji na kuoga. Chura anaishi kwenye maji, haimaanishi kwamba ni msafi. Na mtu yoyote anapotaka kuwa msafi ni lazima ajue uchafu katika mwili wake huwa unakaa wapi. Kama ambavyo tunafahamu, unapofua shati unajua uchafu unakaa kwenye mikono, kwenye kola na kwenye makwapa. Kwa hiyo sehemu za muhimu ukishamaliza kuzifua, hizi zingine ni rahisi kutakata. Kwa hivyo hata maisha ya kwako ni muhimu kujua ni mambo yepi yanaweza kukuzonga kwa haraka yakakuweka kwenye hali ya kuaibika, yakakufanya uonekane sio bora kwenye macho ya watu na kwenye macho ya Mungu, yakakufanya uwe mbali na uso wa Mungu. Ni muhimu kufahamu ni mambo gani yanakutenga na Mungu. Na wakati mwingine umeokoka, na wakati mwingine unaomba sana, na wakati mwingine unasali sana, lakini maisha yako hayana hatua hata moja. Maisha yako yako pale pale. Kudharaulika kuko pale kwa pale, kusemwa vibaya kuko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi. Na hichi kizazi hapo punde nitakuonesha ni watu wa aina gani, kwa sababu somo linasema mambo ya kurithi. Kwa hiyo ni muhimu kuona kwamba unaweza ukawa hemani, lakini haimaanishi kwamba we ni mtakatifu. Unaweza ukawa unafunga sana, haimaanishi kwamba we ni mtakatifu. Unaweza ukawa unaomba sana, haimaanishi kuwa wewe ni mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hachagui mtu wa kumtumia. Tuna historia kwamba Mungu aliwahi kutumia punda, punda akaongea, punda akasema. Mtu yule alipokuwa anasafiri na yule punda, na Mungu hataki aende kule, Biblia inasema punda akapigwa, baadaye akasimama akamwambia yule mtu, umenipiga mara tatu hizi, lakini hujajiuliza kwa nini umenipiga mara tatu na ninagoma kwenda. Ni punda anaongea. Ilifika mahali punda akaongea. Kwa nini? Mungu hachagui kitu cha kukitumia ili kusema na watu. Kila kitu ni shule kwa watu. Huwa mara nyingi najifunza, ngoja nikupe mfano mdogo. Hizi nyumba tunazoziishi, ukiangalia milango yake kuna kitu inakufundisha kwenye maisha yako. Na ukiingia kwenye nyumba yako ukilala usiku, lazima unaota ndoto. Lakini hujawahi fikiri ndoto maana yake nini? Ndoto maana yake ni mafumbo ya mambo yaliyopita, ya mambo yaliyopo, ama mambo yajayo. Sasa unapoiona nyumba, nyumba ni mfano wa kaburi, na ndio maana mlango wako unaotumia kuingia unafanana kimo chake na kimo cha kaburi, na upana wake unafanana na upana wa kaburi. Mungu kuna jambo anakufundisha kupitia nyumba yako unayoingia na kutoka, kwamba mwanangu, unaishi, lakini kumbuka siku moja utaondoka. Na unapoota ndoto, Mungu anakukumbusha kwamba maisha ya kifo ni kama ndoto. Siku moja utakuwa kama unaota, lakini hautawahi kushtuka. Na kitanda unachokilalia kimetengenezwa kwa mfumo wa kaburi, ambapo ukipita makaburini unaona makaburi yalivyojengewa, na ndiyo mifano ya vitanda vinavyotengenezwa. Na shuka unalotumia kujifunika, Mungu anakuonesha hii ni kama sanda. Na ndio maana unapolala kwenye kitanda chako, unapolala kwenye shuka lako, ni lazima usiku roho yako iondoke. Kwa nini? Kwa sababu mwili unafanya kazi mchana, ila roho ya mwanadamu huwa hailali. Kuna wakati lazima iondoke. Nilikuwa najaribu kukuonesha tu mfano wa vitu kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia. So kuomba sana, kuwepo kanisani hakumaanishi kwamba wewe ni bora sana, hakumaanishi wewe ni mtakatifu. Paulo mtume anasema ninapiga mbio niifikie mede ya thawabu. Alafu anasema sio kwamba nimefika au sio kwamba mimi ni mzuri, no, ninapiga mbio niifikie mede ya thawabu. Sehemu nyingine akiwa gerezani anamwandikia mtume Timotheo anasema nimevipiga vita vya imani vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Kwa sababu hiyo niko tayari kumiminwa. Anakwenda kumiminwa, anakwenda kufa, anaaga, anasema kwa maana kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Unaona, anaaga mtume Paulo kwamba anakwenda kufa. Sasa unaona hawa watu ambao ni kizazi cha watu wanaojiona bora machoni pao wenyewe. Kwa nini wanajiona bora? Kwa sababu hawakuoshwa dhambi zao, hawakusafiwa maovu yao.
Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7, naanza mstari wa kwanza unasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Hawa ni watu wanaomboleza, na kama wanaomboleza wanamwombolezea Bwana, tafsiri yake ni watu wa Mungu ambao kwenye Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa nini wamekosa maarifa? Kwa sababu wameyakataa maarifa. Anasema kwa sababu mmeyakataa maarifa, na mimi nimewakataa msiwe makuhani wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa watu wanaokataa maarifa ni watu wa Mungu, na watu wanaoomboleza katika kitabu cha Maombolezo ni watu wa Mungu. Ndio maana wanasema e Bwana kumbuka. Maanake wanaposema kumbuka, kuna wakati walikuwa na Bwana, lakini kuna wakati Mungu akakaa mbali nao. Wanamkumbusha, wanasema kumbuka, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Kwa nini aibu? Aibu imetokana na hayo ambayo wanamkumbusha Mungu, wakimwambia kumbuka yaliyotupata. Haya yaliyotupata manake yametuletea aibu. Ni mambo yepi? Utayaona hapa mbele kidogo. Anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Urithi umegeuka kuwa mali ya wageni. Wako wageni wameingia. Kwa hiyo yale ambayo ilibidi tuyarithi, tumejikuta tumeyapoteza kwa sababu wameyarithi wageni. Hawa wageni, ukisoma kwenye Ezekieli anasema kwa kuwa umenikataa, nitaleta wageni makatili zaidi ya makatili ambao wamewahi fanya ukatili. Nitaleta wageni watafuta panga juu ya uzuri wa hekima yako. Hapa anasema angalia wageni, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali za makafiri. Ni nini kimegeuza hivi mali zetu kuwa mali za wageni na nyumba zetu kuwa mali za makafiri? Ni nini kimegeuza? Anaendelea kusema tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekuwa yatima kivipi? Tumekuwa hatuna baba. So watu wameshindwa kutofautisha mwana mkiwa na mtoto yatima. Mtoto yatima ni mtoto yoyote aliyekosa baba. Huyo ni mtoto yatima aliyekosa baba. Ndio maana Malaki anasema nitawapelekea Eliya nabii. Kazi ya Eliya nabii ni ufanya moyo wa baba uwaelekee watoto na moyo wa mtoto umwelekee baba, ili dunia isipigwe na laana. Kwa hiyo kuwa yatima sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Kuwa yatima ni kama kuishi kwenye laana. Ndio maana Mungu ili kuiondoa ile laana anasema yeye ni baba wa yatima, ili watoto waliofiwa na baba zao wasiishi kwenye laana. Ndio maana sehemu nyingine ukisoma vizuri panaonesha kwamba single mothers ni sehemu kubwa ya laana ya watoto wao waliowazaa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watoto, Ezekieli anaandika anasema, na waona wakigaagaa kwenye damu zao wenyewe. Kugaagaa kwa namna gani? Kuna wakati mama atakwambia ubaya wa baba ambao yeye alifanyiwa, atakupandikizia chuki. Kile kitendo cha kukupandikizia chuki ndio kile Habakuki anasema nitaifanya mioyo ya baba imwelekee mtoto na moyo wa mtoto mwelekee baba, ili dunia isipigwe na laana. Kwa hiyo single mothers wengi wamesababisha dunia kupigwa na laana kwa kukiondoa kizazi kwa maneno bila kujua, wakifikiri wanawapenda watoto wao. Ezekieli anaendelea kusema, anasema walifikiri wanafanya jambo la kukuhurumia, lakini hakuna hata moja ya jambo walilokuhurumia, bali walikurudisha kwenye laana ya asili. Wacha niondoke kwa Ezekieli niendelee huku. Anasema tumekuwa yatima, tumeachwa, manake tumekaa mbali na Mungu.
Hata tunaposali kanisa ni bibi harusi, limekuwa kama mke ambaye amefiwa na mume. Kwa hiyo kanisa limebaki halina Mungu, limebaki na maneno. Kanisa limebaki na masengenyo, limebaki na masimango, limebaki na hila. Hakuna mtu anayependa huduma ya mwingine ipenye. Hakuna mwingine anapenda mwingine aonekane anaomba sana. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limebaki kama mwanamke aliyefiwa na mume wake.